Ya Kawi imezindua mjadala wa kawi kabla ya sherehe ya sikukuu ya Mashujaa kaunti ya Kitui. Katibu katika idara ya Kawi amehimiza wanafunzi kukumbatia masomo ya sayansi ili kupata wataalam wa kutosha watakaoboresha mfumo wa kawi humu nchini. Mwanahabari wetu Joash Onsare tayari yupo katika kaunti ya Kitui na anatujuza mengi zaidi.
Sekta ya kawi inapoendelea kupanuka na kuzamia kawi safi, wataalamu wameendelea kuhimiza mikakati ya kuongeza idadi ya wataalamu nchini. Katibu katika idara ya kawi Alex Wachira amezihimiza mamlaka na kampuni chini ya Wizara ya Kawi na Mafuta kupiga jeki masomo ya sayansi kwa kuwashirikisha wanafunzi katika elimu ya kiufundi ili wapate ujuzi. Semi zilizoungwa mkono na katibu katika idara ya mifugo Jonathan Mweke.
The ministry and its agencies, as part of our contribution to the sustainable future, we continue providing internships, mentorships and training opportunities for our youth.
Our government, led by President William Ruto, has prioritized energy to ensure that every single household has electricity by the year 2030.
Mkuu wa kitengo cha ubunifu Ikulu Dennis Itumbi ameeleza kuwa serikali inajizatiti kuafikia maendeleo mashinani.
We then now have energy to pillar this week, this Mashujaa Day of 2025. PS, I must commend your teams in the both state departments for being the most hardworking and producing the best results of this thematic week.
Nayo serikali ya kaunti ya Kitui imeahidi kuboresha miundombinu ili kupiga jeki masomo ya sayansi.
By promoting STEM in energy, we are not only fueling innovation and job creation, we are securing the foundations of our sustainable and prosperous future for our county and our country.
Macho yote yakiwa yanaangazia kaunti hii haswa kwa kusherehekea sikukuu ya Mashujaa juma lijalo, wakazi wa kaunti hii wana matumaini kwamba maisha yao yatapata mwanga. Joash Onsare, TV47, kaunti ya Kitui.